Analia tu, hamna swala yani,
Naona jamaa amekagua pale za kwake. Zipo bwana hizo.
hamna swala kabisa.
Eh.
Yule manzi naye akaenda akaangalia, kwa sababu alijua kina Winnie labda wanamkid kitu kama hicho. Kwenda kuangalia kweli swala hamna.
Mm.
Na huyo mshikaji analia tu, yani haelewi mambo yameendaje, haelewi.
Mm.
Wamekaa, Winnie anatoa tu hela, wanaenda hospitali hii, wanaenda hospitali hii, wameenda kwa ustazi, wameenda huku, wameenda kule, bado swala alifanya nini? Alitokei. Ikafika sehemu akamuuliza, kwani unaumwa?
Mm.
Unasikia sehemu kunauma?
Mm.
Kwani unasikia mkojo? Hapana. Basi endelea tu mpaka tutakapofikia nini, tutakapojua itakuwaje, kwa sababu hapaumi, si ndio?
Ishi. Mm.
Yaani unajisikiaje? Yani labda unasisimka, yani zile hisia unazipata, yani hisia anazipata, alafu shughuli haipo. Bora yani kungekuwa kocha kumbe cancelled, hata hisia hazipati, lakini tamaa za kimwili anazipata, yani anazipata kabisa tamaa hivi hivi hivi, ana sense kama ipo, sema ndio haipo, si unaelewa? Akisema aishike hamna kitu. Basi wakamwambia waendelee kukaa, waendelee kukaa. Kila wanakoagizwa waende, sijui sehemu fulani kuna mtaalamu, wanaenda. Sehemu fulani sijui kuna mtaalamu, wanaenda. Sehemu fulani sijui kuna mtaalamu, wanaenda. Mwisho wa siku ule kijana akasema kwamba anaenda kijijini kwao watamsaidia.
Mm.
Alikuwa ni Winnie anakuambia alikuwa ni Mzanaki, watu wa Tabora. Akasema mimi naenda kwa babu yangu huko najua tatizo litafanyaje, litapata suluhisho. Basi Winnie akampea hela ya nauli, sijui ni nini ni nini ni nini. Akaenda paka huko kwao, wakawa wanawasiliana naye. Baada ya siku kama tatu yule kijana akajinyonga. Hakuumwa wala nini, akajinyonga.
Alisi amekata tamaa sasa.
Akajinyonga. Sasa haijulikani ni familia yake walimwambia tatizo ni nini, haijulikani alienda kwa mtaalamu, haijulikani ilikuwaje, lakini walikuwa wanawasiliana naye. Baada ya muda wakapigiwa simu kwamba yule amefanya nini, amejinyonga. Wanachuo kama kawaida wakapigiwa simu hizo pole wakapewa kwamba mtu fulani bwana hayuko, imekuwa hivi imekuwa hivi imekuwa hivi.
Mm.
Akina Winnie sasa ndo wanaanza kufanya nini? Kushangaa. Wakamfuata ule mwanamke wakamwambia, ni kutoka tu na sisi umemfanya mtu mpaka ameenda kujinyonga. Mpenzi wake ndo analia, haelewi hili wala lile. Ikakiki ikakiki, mara yeye alikosaga bwana kabla ya marehemu kufa alikuwa ana sehemu za kiume. Ikakiki chuoni hapa na pale hapa na pale, wakaanza kumsema kwamba zile hela Winnie anapata saizi ndo zinaanza kuua wenzake. Wala yule waliokuwa wanakaa hostel wakakata kabisa urafiki na wakina Winnie, kwa sababu watu walianza kusema kwamba hawa wasichana hizi hela wanazipata sasa hivi ndo wanaanza kutoa wenzao kafara. Basi ikawa hivyo, yani wakawa na hiyo skendo chuoni, wana skendo kubwa. Baada ya muda ule mtu wake akarudi. Kurudi hela zinatolewa kama kawaida. Siku moja akamwambia kwamba Winnie ajiandae waende wapi? Zanzibar, kwenda kutembea. Winnie akaambia marafiki zake, mimi sitakuwepo, mimi naenda Zanzibar weekend, naenda kutembea. Basi sawa sawa, kweli weekend ikafika, wakajiandaa wakaenda Zanzibar kula bata.
Kula bata sasa.
Kipindi hiko ndo kipindi ambacho Hotel Verde inaanza kufanywa matangazo sana.
Zanzibar hiyo. Hotel Verde.
Ehe, ndo kipindi ambacho tunaiona kwenye TV, yani unakuwa unashangaa hivi ni vinini. Ndo mtu wake akamwambia, kwa sababu nilisafiri muda mrefu sijakuona na una demand sisi tufanye hivi hivi na hivi, na tafuta perfect place ya kwenda kufanya hiyo kitu, tuende huko Zanzibar, huko Hotel Verde.
Mm.
Winnie alikuwa kwanza ana shauku na ya kwenda kupata picha za Hotel Verde, yani si unajua, lakini video fupi ya hilo tukio, nipate picha ya eneo fulani, location
Kabla ya kuwa na shauku ya hilo tukio, shauku ya hilo tukio ilipungua baada ya kuwa na uhuru huo wa kufanya na yule kijana.
na mtu mwingine, afu akaona kwamba hawa ni watu ambao hawawezani, watu wana vitambi vyao hawawezani.
Mm.
Kwa hiyo hawa
Mm. Asingeweza kufanya vile yeye anataka.
kwa hiyo akajua tu hawa ni watu ambao wanapenda tu totos wa kukaa nao. Yaani ni kijana, lakini wale vijana miili imenenepa nenepa, mabosi bosi fulani.
Mm.
Basi Winnie akawa anatamani tu kwenda kupata picha ya location hiyo, yani nipige picha sehemu nyuma pasomekane Hotel Verde.
Mm.
Humo ndani ni maselfie, ni mavideo, ni manini, ni posti hivyo.
Kaenda kweli, kwanza wakawa wameenda kutembea kwenye fukwe huko huku na kule, kuendesha boti, kufanyaje, wamefanya vitu zote, wamefanya vitu zote.
Mm.
Muda wa kufika kila starehe imeshaisha, wameshafanya. Ni muda sasa wa kutulia room, mtu na mpenzi wake, kitokea hapa kiingilie pale. Wamekaa, wameongea, wameongea, ni maongezi tu, na huyo mtu stori zake ni za biashara tu.
Mm.
Sasa inafika sehemu Winnie anakuwa hataki, anataka story fulani, asifiwe kidogo, baby Winnie ehe, we mrembo, si unajua hivyo, lakini mastori hapo ni yani biashara fulani hivi hivi, biashara fulani hivi hivi, akawa zinamchosha.
Romantic.
Mwisho wa siku akamwambia basi tufanye hilo tukio ili mambo mengine afanyeje yaendelee.
Endelee.
Tufanye hilo tukio, mambo mengine yafanyeje yaendelee. Yule mtu akamwambia kwamba Winnie, mimi si kwamba sitaki kufanya mapenzi na wewe. Mimi siwezi kufanya mapenzi na mwanamke ambaye sijamuoa. Hilo ndo tatizo. Tatizo sio kufanya tu mapenzi na wewe.
Mm.
Tatizo ni kufanya mapenzi na mwanamke ambaye sijamuoa.
Sijamuoa.
Kama utakubali mimi nikuoe, ndo mimi naweza nikafanya mapenzi na wewe.
Bwana Dickson
Ehe. Winnie akamwambia wewe sasa ndo kama wa kike. Wanawake ndo wanakataga kufanya mapenzi mpaka waolewe, naye unaniambia habari za kufanya mapenzi mpaka unioe. Akamsema sema pale, akakasirika, akaondoka. Akatoka nje yani. Dick tena akamfuata kuanza kumbembeleza, baby usifanye hivyo hapa na pale hapa na pale. Winnie ndo aka cool down, wakaenda. Wakaenda wakakaa wakakaa wakakaa. Muda wote Winnie amekaa tu kwa kitanda, mtu ameshuka amechukua kompyuta yake amekaa anaendelea kufanya mambo.
hana habari kabisa.
Ehe. Hana habari, anamsemesha tu kwa mbali, una usingizi ehe, au tuweke movie gani hivyo, lakini ana concentrate na mambo yake. Winnie sasa hapo kitandani anajiuliza, na nikubali kweli kuolewa na huyu mtu? Yaani sasa hapo swala ni kwamba anamwambia kwamba ukikubali kuolewa na mimi hata kesho tunafanya kila kitu na nitazidi kukupa vitu vingi zaidi ambavyo mimi nimefanyaje, nimekupa. Na kwa akili ya Winnie kwa kawaida akaona tu kama hapa tu hata mapenzi hatujafanya, nimepewa vitu vingi hivi, nikikubali kufanya naye mapenzi kuwa mke wake nitapata vitu vingi zaidi. Winnie amelala pale kitandani akawaza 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 kwamba nitaendaje nyumbani kuanza kusema swala la kuolewa.
Kuolewa.
Huko ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Basi Winnie akawa anawaza anawaza, alimwambia asubuhi ampe jibu. Akalala anawaza anawaza, lakini mimi kweli nikatae bahati ya kuolewa na mwanaume kama huyu? Hapana, mimi naweza nikaolewa bila hata wazazi, au mimi nitafoji wazazi ili mradi mimi nifanyeje, niolewe.
Mm.
Yaani akawa anawaza hivyo kwamba nyumbani kwao hawataweza kukubali, yaani mama na baba kikawaida hawataweza kufanyaje kukubali, lakini anaweza akatafuta wazazi wa bandia akafunga hiyo ndoa kwa sababu ya hela.
Mm. Kwa sababu ya hela.
Kweli akamwambia asubuhi kulivyofika, akamwambia mimi nimekubali kuolewa na wewe.
Mm.
Basi pale wakacelebrate, huyo jamaa akaenda huko, Winnie akawapigia marafiki zake simu akamwambia jiandaeni kwa engagement yangu soon nafanywa engagement. Waka have a good time huko muda wote no sex na huyo mtu. Winnie paka akarudi Dar es Salaam. Aliporudi Dar es Salaam baada ya wiki moja akaitwa sehemu na huyo mtu wake, njoo sehemu fulani hivi hivi na hivi, mimi siwezi kuja, wewe njoo. Akaenda akakuta marafiki zake wameishafika hilo eneo, wamekaa hivi hivi na hivi, ndo engagement ilikuwa hiyo siku. Winnie alijua watakupanga kwamba engagement ifanyikie sehemu fulani, tufanye hiki hiki na hiki, lakini yule akafanya as a surprise, akawapigia ma friends zake simu wakaja. Yaani wale watatu, wale wawili walishajitengaga kwanza ile skendo ya kwamba zile hela za kina Winnie ndo zinawatoa watu nini kafara, walishajitoaga kabisa. Wale wengine wawili ndo wako marafiki. Kwa hiyo na wenyewe wamekuja na wale wapenzi wao ambao wanatoaga hela lakini sio sana.
Mm.
Winnie akavalishwa pete pale, akapewa funguo ya nyumba. Kule mwanzo alikuwa amepangiwa, yani sehemu panalipiwa, lakini akampa funguo ya nyumba ambako alinunua nyumba. Basi ndio hivyo hivyo, shangwe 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 hapa na pale hapa na pale. Winnie sasa anakaa mezani anawaambia marafiki zake, mimi kwenda nyumbani kwetu kusema swala la kuolewa haitawezekana. Yaani mama yangu namjua vizuri, baba yangu namfahamu vizuri.
Unataka wamfahamu vizuri huyo kijana ama
Yaani lazima wamjue, alafu ni watu sala sala sana, na huyo mtu anakuwa Muislamu. Anataka ndoa ya fasta fasta, unajua Waislamu hawanaga story mingi.
sinaitwa Dickson lakini ni Muislamu.
Na alikuwa ni Muislamu, akamwambia marafiki zake hakuna kitu kitakachoshindikana hapa, ni kwenye swala la dini tu, nyumbani kwetu hawataelewa.
Na hii bahati mimi sitaki kufanyaje kuikosa, na mimi huyu mtu nataka nitumie hela zake nyingi, alafu mwishowe mimi nitamfanyaje? Masuala ya chuo hapa yakiisha, mimi nitaondoka na mambo yangu. Wakamwambia kuhusu kupata mamama tu hapa mjini anayeweza kuwa mama yako, wapo wengi sana, wewe tu na hela yako ni shilingi ngapi?
Wapo wengi.
Hata 50,000 unapata mama, hata 20,000 unapata mama. Tena akamwambia yani kama tukienda maeneo fulani hivi kuna mishangazi, kuna mimama hiyo inajua kuvaa umama, kuna mibaba iko serious, familia.
Watu wanakodi wazazi hadi masuala ya shuleni. Unajua mzazi mmoja fake sana.
Winnie alikuwa ameshajisema familia yao iko juu sana. Yaani kijijini huko tukienda huko kwetu Morogoro kuko na hivi, kuko na magari, kuko na majumba, yani kwa hiyo hata mahari yangu mimi itakuwa kubwa sana. Na wakati huko kwao ndio na akashajisema. Kwa hiyo inakuwa ugumu kupata mzazi ambaye anajielewa, mwenye mali, mwenye magari ya kweli, mwenye nyumba, pretend kuwa mzazi wake Winnie. Tofauti na angesema ni mzazi wa kawaida tu angempata hata 15,000. Sasa ni hapo na balaa linakuja, inahitajika mzazi, baba, mama wenye familia kubwa, kwenye magari kweli na jumba la kifahari. Ndo wazazi wanaohitajika hapo. Utamtafuta mzazi wa nani? Na kama ni watu wenye maendeleo hivyo, kukaa nao chini kuanza kuongea nao upuuzi wa aina hiyo sio rahisi.
Upuuzi kama huo. Huna hela ya kuwashawishi kwanza.
Huna hela ya kuwashawishi kwa sababu watu kama wanakuwa tayari wana nini, wana hela. Walitafuta wazazi, kila mzazi wanayempata ni hali ya kawaida. Wakienda kwenye hao majumba mtu anakuambia nitoleni. Basi sasa ikawa ndio changamoto iko hapo, kwa sababu ye familia aliyosema ni familia yake ilikuwa ngumu kupata wazazi wa aina ile. Yeye alishajitangaza kwa yule mtu kwamba kwao wako hivi, wako hivi, wako hivi.
Wakishua yani.
Wakishua, afu si ukweli, ni maisha kama zetu tu za kawaida. Basi ikawa ni changamoto. Akitaka kumuingia mtu anashangaa. Yaani kwenye watu wa uwezo huo wanaona tapeli nini, asije akatuletea balaa. Yaani ndio watu wao wanakuaga wanawaza huko mbali. Basi ikafika sehemu ikabidi aende kwa Dickson akaseme hivi, unajua mimi kweli nilikudanganya, mimi familia yangu si ya aina hiyo nilokuambia.
Na ikabidi aseme ukweli.
Kwa sababu ilikuwa ngumu sana kupata familia yenye alishaisema. Akamwambia ni ngumu sana kupata familia ya hivyo. Marafiki zake akamwambia inabidi tu ukaseme ni uongo, tutafute familia ya kawaida ambayo tukiwaambia milioni 1 hiyo kazi watatufanyia, au hata 60,000 tutapata baba mama labda na kaka, tunaongeza 60,000 hivi tunapata familia. Akaenda kwa Dickson akamwambia ukweli kwamba mimi nilikudanganya tu, si tuko msoto hivi hivi na hivi hivi na hivi. Dick akamwambia haina tatizo, mimi hata kwenu kuweje, kama umekubali mimi kuolewa na mimi unipeleke kwa wazazi wako warizie, uje kwetu tufunge ndoa. Wakakubaliana. Basi Winnie akaenda akatafuta wamama tu wanauzauza vitu maeneo ya chuoni kwao. Hapo hapo chuoni, kuanzia miogo sijui vitu gani vitu gani. Akampanga mama mmoja akamwambia nitafutie mama, nitafutie familia ambayo mimi nitakuwa ni mtoto wao. Basi mama akamwambia, kulingana na Winnie alikuwa na ushawishi wa hela, alivyomtajia hela, yule mama akamwambia nitakujulisha jioni. Mpaka jioni Winnie alikuwa ameshapata familia ya kukaa ambayo ilikuwa ina baba, ina mama, ina dada, ina kaka na mdogo mmoja. Na yeye akawa yupo kwenye hiyo familia. Basi hiyo familia ilikuwa iko Vingunguti. Alipata familia ambayo walikuwa huko Vingunguti.
Na Vingunguti hizo zinapatikana hizo.
Kwa hiyo akawa amepata familia. Akampeleka yule, baada ya wiki moja akaambia familia yao wajiandae sasa kwa ajili ya utambulisho.
Utambulisho.
Basi kweli wakajiandaa, watu wakavaa uhusika tena, tayari wameshalipwa, si unajua. Mtu ameenda tena pale, wakaita wajomba, wakamwandikia huyo mtu mahari. Wakamhesabia hesabia pale vitu Dickson, wakamhesabia hesabia, wakamwambia bwana, mahari yetu sisi tunataka kiasi fulani. Akailipa hapo kwa hapo, alikuwa amekuja na hela, akamtuma tu nenda kwenye gari kachukue begi. Mahari yao shilingi ngapi? Wenyewe walisema tu, yeye aliwaambia semeni mahari mnataka milioni 4 kama na nusu. Begi limeletwa milioni 4.5 zimetolewa, alafu kwenye begi kuna hela nyingine, babake akapandisha bei. Akamwambia mkwe hizo ungeongeza ongeza hivi hivi na hivi, kwa sababu aliziona.
Watu wa Vingunguti tena hao.
Ehe.
Watu mzee huyo mzee alikuwa almaarufu wa machinjioni, anafanya kazi huko machinjioni. Basi akaongelea hapo, akapatiwa zile mahari ikalipwa zile, asanteni kwa kuniruhusu, ile kufahamiana, watu wakapewa pewa hela fulani za haraka haraka nyingi pale. Akaondoka na Winnie. Alivyoondoka na Winnie, Winnie akafika wakaenda mpaka sehemu ambako Winnie anakaa hapo ambako amempa nyumba. Sasa hiyo si sehemu ya kupanga tena. Akamfikisha Winnie hapo, yeye akaondoka kama kawaida, ni vikao tu, yani watu wanadili za hela tu. Akamwambia jiandae, baada ya siku 3 tunaenda na wewe kwetu kufanyaje, kukutambulisha kwa mwanaume.
Kwa mwanaume sasa.
Winnie akawa yupo very excited, kama huyu tu ni mtoto yuko hivi, kwa wazazi wake kupoje. Mwanaume akamwambia mimi na kwetu mimi sisi ni Mbezi, hapa Dar es Salaam kwetu sisi tunakaa wapi? Mbezi. Basi akamwambia kwa hiyo familia yako inakaa huko Mbezi? Akasema kwa babu kabisa ni mkoani, lakini wazazi yani sisi kabisa origin yetu ni sehemu fulani, lakini tumehamia huku Dar es Salaam na familia inakaa wapi? Dar es Salaam, Mbezi. Akamwambia anakaa Mbezi ya Kimara. Basi Winnie hiyo siku ikafika, akaja akafatwa pale, akaambiwa na vile anafaa dress, akaletewa gauni ya adabu. Gauni ni nzuri alafu ya adabu. Yaani gauni ipo very nzuri alafu ya adabu, imekuwa ndefu, si unajua ukweni unafaa usiende ovyo ovyo. Akavaa hiyo dress akaingia kwenye gari. Wakaanza safari ya kuelekea paka huko Mbezi. Yaani yule Dickson akawa ana communicate na kama marafiki zake wa kiume. Tunakuja bana, hapo mmeshaandaa nini? Baba na mama wako wapi? He, mjiandaeni hivi hivi. Mara anaongea na mtu kama sister yake, sisi nakuja, namleta jamani, namleta, siwadanganye, lazima namleta. Yaani maongezi kama hayo kwenye simu wakiwa njiani. Wanaenda kabisa barabara ya Mbezi, watu wanaonekana, magari, shughuli za kikawaida. Wakafika sehemu ambako pana jengo tu zuri la kawaida, yani majengo ambayo yapo ya kawaida. Yaani kwa muonekano wa nje kuna ukuta tu na geti, lakini nyumba inachungulika kwa juu. Yaani akaambiwa tunaingia hapa. Sasa Winnie akaanza kuwaza, kumbe anaishi maisha ya utajiri wa kawaida, sio utajiri sana. Yaani hiyo nyumba kwa muonekano wa nje ile ni ya kawaida, tofauti hata na ile Winnie ambayo alifanyaje, alikuwa amenunuliwa ile yake.
Ni ya kawaida. Alikuwa anaiwaza akilini. Ah.
Basi gari ikaanza kuingia getini. Sasa kuanzia pale getini, yani kuanzia ile gari inavyoingia getini, kitu ambacho Winnie anakiona sio ambacho kimeonekana nje. Yaani ni gari ilivyoingia tu getini, kuanzia hiyo floor ya yani ya hapo getini, ni sehemu kuzuri, hajawahi ona sehemu kama hiyo. So kwa mahoteli sio sehemu yoyote, lakini kwa nje na geti nje na ukuta ulivyo kawaida sana.
Mm.
Lakini kuanzia gari ilivyoingia tu mazingira anayokutana nayo tofauti. Yani kuanzia yani hapo vile pamejengewa chini, si tiles, si tiles, rangi ya kung'aa si ya kung'aa, yani ni very very nice place. Ni huku kuna ma swimming pool, ni jengo kubwa, lakini kwa nje aliona tu nyumba na ukuta wa kawaida ambao pako umeshaanza kuota kama weusi weusi. Lakini baada ya kuingia tu pale getini, anaona hayo mazingira. Na kila kitu kilikuwa kina rangi mbili, white and blue, blue iliyopauka, yani kama blue ya mawimbi yani, na nyeupe, yani rangi zote hizi, yani vitu vyote viko hivyo.
Mm.
Hamna maua, hamna nini, kila kitu yani kama hivyo. Basi wakaanza kuingia. Wakaanza kuingia mpaka gari ikafanya nini? Ikafika, ikasimama. Imefika, imesimama, akaanza kushuka. Mwanaume ndo alianza kushuka, afu akazunguka kwenda kumfungulia mlango.
Mm.
Akaenda akamfungulia mlango kama vile unajua saizi wanawake anakuambia hawezi date na mwanaume hawezi mfungulia mlango wa gari.
Mhm.
Basi akangojelea hapo, akafunguliwa mlango. Alipofunguliwa mlango, akashikiliwa mkono kwa ajili ya kuongozwa njia ya kuingia ndani. Winnie anakuambia ametembea sehemu zote, amepelekwa paka huko Dubai na huyo mtu, wametembea, wameenda paka huko nchi nyingine kuangalia mpira. Yaani hii mipira ya Manchester United sijui na Manchester gani, huyo mtu anaenda. Analipa, wanaenda kuangalia mpira live Old Trafford wanaangalia. Huyo mtu alikuwa ni fans wa Man United. Yaani hivyo hizo trip wamefanya sana Barcelona, wapi huku. Yaani kila sehemu Manchester inaenda. Winnie ameenda mahoteli za kisasa huko wapi na wapi, lakini anakwambia huo muonekano wa nje hajawahi ona such a nice place kama hapo. Hajawahi kuona maisha yake yote. Akaanza kuongozwa kuingia ndani. Sasa huko ndani yani kunaonekana ni kukubwa mpaka nje ya kuonekana.
Yaani hivyo vitu vipo humo ndani, kule nje ambako akiwa nje alipaona, akiwa huko ndani huko nje hapaoni. Kwa hiyo akawa yani anastaajabu mpaka anajigonga gonga, yani mpaka mwanaume anamwambia twende tuingie ndani. Acha kuduaa tuingie ndani. Yaani ile kushangaa kama umemtoa mtu huko kwele. Yaani umemtoa mtu kwele kwele huko umemleta hapa Dar es Salaam.
Jijini huko ndani ndani.
Kuna vile unapigwa na ubutwa sana hata unaweza ukaibwa. Yaani kila kitu unataka ukishangae muda mrefu. So it was like that.
Kama ilivyokuwa kwa Witi.
He. Hata tu wengi mara ya kwanza kupelekwa mjini, huo ni ukweli. Kuna namna vile tumedua. Yaani kila mtu akisema historia yake vile alifika hapa Dar es Salaam, it's so funny. Kuna kudua, ni ushamba unakuaga kila mtu anao. Lakini anamwambia alikuwa amepata ushamba mkubwa sana kulingana na hakuwahi kuona vitu kama hivyo before. Akaingia ndani. Sasa alivyoingia ndani ni kama corridor, ni nyumba kama ina ni rangi nyeupe na ya blue. Kama floor inakuwa ya blue, ukuta unakuwa mweupe. Kama ukuta unakuwa blue, floor inakuwa nyeupe na kunang'aa kama ina vioo.
Inabadilika badilika.
Yaani hata ukipita uweze ukasemelea eti nimekanyaga tiles ama nimekanyaga vioo ama ni nini. Wakaenda wakaenda wakaenda, wanapita tu kwenye floor moja inakuwaga ndefu. Yaani sehemu parefu, yaani unaona kule, unaona mbele bado you have to walk kwenye hiyo floor. Basi wakatembea wakafika, wakashukia sehemu hivi, wakashuka ngazi, walivyoshuka ngazi wakatokeza kama sebleni. Sasa hapo sebleni pana wadada warembo. Winnie anakuambia hakuwahi kuwaona kokote. Na sio eti sijui ni wazungu ama ni Waarabu, hapana, ni ma black beauty, wengine white fulani hivi, yaani zile African color. Sio wazungu ama Waarabu, ni African color. Yaani